Yaani sikuoni kabisa kama ulikuwa unakaa dawati la mbele.
Backbencher. Wewe uko unafanya mitihani yote.
Mi nilikuwa nafanya mitihani yote, lakini time ambayo nakaa backbencher ni time ambayo mwalimu wa math ameingia darasani. Kwa hiyo inabidi nikae nyuma ili nilale vizuri, najua siwezi kuelewa chochote.
Na kwa nini ulianza mahusiano darasa la pili? Kwa nini lakini?
Hapana bwana, form 4.
Ndio backbencher mlianza mambo hayo. Darasa la pili.
Backbenchers tunaanzaga tunajaribu jaribu form 1 barua.
Unaandika vibarua, unaandika na kakopa. Unaweka na mshale umetoboa pale.
Yani anasema kwamba
Na dedication ya songi ile.
anasema
Kawaida, lakini serious huwa inaanza ukifika form 4 pale ndo unaanza kuona.
Dori anasema kwamba Martha alikuwa anakimbilia nyuma. Kwa hiyo kule nyuma ulivyokuwa ukienda ulikuwa unakaa na nani?
Yeah. Washikaji wauni.
Kwa hiyo ulikuwa ni muuni. Basi nimemkubalia Alex kwamba ulianza mapenzi mapema sana.
Huyu tunampa zawadi. Tukimpa X.
Mpe white.
Tumpe white eh?
Huyo ni katibu wa backbencher. Lakini zawadi yangu nyingine pia naomba apewe pale mshangazi. Na yeye apewe zawadi yake.
Mshangazi, haya vijana sasa kulelewa. Mje mlelewe.
Wote ambao mnataka kulelewa, alafu kuna mwanangu mmoja anaitwa Valence.
Mshangazi analea.
Alikuwa anasema mimi natamani kulelewa. Haya, mshangazi ule pale.
Hivi mamshangazi na nyewe ni mamshangazi huwa ni mabackbench eh?
Kazi kwako. Lazima. Si unajua hata pale kwenye backbench yake unaweza kukaa.
Hatari. Hivi ushawahi kwenda shuleni, yaani siku hiyo hujaenda shule, alafu umerudi umekuta mwalimu alipanga watu kwenye madawati. Alipowapanga wewe sasa ndio hauna dawati. Unakuwa unakaa la mtolo.
Basi sawa.
Unalikalia hivi, alafu kidogo siku akija mtolo unahama, yaani unakuwa hauna dawati.
Alex, tusimalize uhondo.
Haya, twende kazi.
Mimi niwakumbushe tu.